بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Naendelea na darsa yetu ya kitabu Tanwiru lmar'ati almu'minati bil ahadithi almunirati min rasuli hadhihi lummati almutahharati لأبي محمد حسنو بن عامر بن كومبو الزنجباري التنزاني حفظه الله تعالى. Darsa iliyomalizika katika wiki iliyopita tukisoma mlango unaosema babu jawazu qiraati lqurani lkarim wa dukhuli lmasjidi lilmar'ati lilhaid. Mlango unazungumzia jawazu lqurani lkarim, jawazu qiraati lqurani lkarim, mlango unazungumzia kufaa kusoma Qurani lkarim, wa dukhuli lmasjidi, na kuingia msikitini, lilhaid au lilmar'ati lhaid, kwa mwanamke mwenye hedhi. Tukasoma mlango huo tukauangalia mwanzo wake mpaka mwisho wake. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika mlango unasema babu naqdi lmar'ati sha'raha, mlango unazungumzia kufumua mwanamke nywele zake, inda ghasli lmahid, wakati wa kuosha ile hedhi yake, au inda ghusli lmahid, wakati wa josho la hedhi, watatabu'i athari dami fihi, na kufuatishia ile athari ya damu ndani yake, kwa maana kufuatishia athari ya damu, kuifuta na kuikosha vizuri katika namna ambayo sheria ilikuwa imeelekeza. Na mlango huu ambao mtunza kitabu hafidhahu llahu taala alikuwa amewekea unwani hiyo, ameanza na hadithi 126 ana Aishata ummi lmuminin, kutoka kwa Aisha mama wa waumini radhiyallahu anha, anna mraatan, hakika mwanamke mmoja, saalat nabiya, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam an ghusliha min almahid, kuhusiana na josho lake linatokana na hedhi yake, kuhusiana na josho lake linatokana na hedhi. Kwa maana vipi ya Rasulullah, mimi nikitaka kukoga josho la hedhi nitakogaje? Ndiyo maana ya maneno hayo, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusiana na swali hilo, na hili ni swali ambalo mwanamke anamuuliza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ili kupata kujua uhalisia wa jambo, asije akakosea katika kutekeleza kwake. Na hivi ndivyo ambavyo inapatikana kwa Muislamu asifanye jambo isipokuwa mpaka pale ambapo Atakapopata elimu yake na atakapojua usahihi wa jambo lake, vile ambavyo anatakikana yeye alitekeleze, ili akifanya jambo alifanye kwa elimu, na kufanya jambo kwa elimu ndani yake kuna baraka ambayo iko kubwa sana. Lakini wengi wa watu hawalielewi jambo hili. Mtu anaona tu kwamba wakati kwamba hili jambo mimi nimezaliwa nalo na nalifanya kimazoea, basi haina shida ikiwa kwamba limezoeleka hivi. La, jambo silifanye kimazoea, bali inatakikana kwamba ulifanye kielimu, na kufanya kielimu ndani yake kuna baraka, ndani yake unaandikiwa malipo ambayo ni makubwa sana, sababu wewe unatekeleza sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanamke huyo aliacha yake akaja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kuulizia mambo ambayo yanafungamana na dini katika ada za wanawake kuhusiana na josho la mwanamke, vipi kukoga kwake. Faamaraha, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha kaifa taghtasil, namna ya kukoga. Qala, Mtume akasema khudhi firqatan min miski, chukua kipande ya pamba ambacho kwa kimetiwa miski. Firqatun wanasema kwamba qit'atun mutatayibatun, qit'atun mutayyabatun, ni kipande ambacho kwa kimechofywa min alqutni, ambacho kinatokana na pamba, yani kipande almutayyabatu min alqutni, kipande ambacho kinatokana na pamba kilichokuwa kimetiwa manukato, yani mafuta ya miski. Fatatahari biha, basi wewe jitoharishe nacho kipande hicho katika hiyo sehemu ambayo ya siri. Na miski ziko za aina nyingi sana. Kuna miski ambazo ni nzuri sana, tushawahi kuelezea baadhi yake, lakini kuna baadhi ya miski ambazo nyingine zina yaani kidogo ni kali sana, huwezi ukatia katika sehemu za siri, zile zinaumiza. Ufahamu kama miski ile nyekundu inaumiza, na ile nyeupe kiasi fulani pia inachomoka. Kuna miski zake maalum hizo ambazo nchi za Uarabuni ndio ziko sana. Nchi za Uarabuni zipo nyingi sana, miski ziko za aina nyingi sana. Kuna aina fulani ya miski ambayo mtu anakuwa anajisafishia nayo mwanamke katika sehemu ya siri. Ikiwa ile nyeupe haimletei madhara, basi atajisafishia ile nyeupe ambayo ipo katika miji yetu, lakini ikiwa kuna madhara fulani, basi aziangazie miski hizo ambazo zinapatikana katika nchi za Uarabuni, akesha jitoharishie nazo, na ni nzuri sana, na ni nzuri sana miski hizo, maanake inaifanya ile sehemu mpaka iwe mpya, iwe nzuri, iwe katika hali ambayo ilikuwa walillahi alhamdu. Watu wazima wamenielewa zaidi, lakini vijana tena wastahimili mpaka pale umri utakapofikia, kwa maana muda husika, umri ushafikia, lakini ule muda husika ukifikia, itakuwa walillahi alhamdu. Sasa zipo miski za aina hizo. Qala, yule mwanamke akauliza, kaifa atatahharu, vipi nijitoharishe? Ni gumu hilo swali, ni gumu sana, maanake kashamwambia wewe jitoharishie kwa miski hiyo. Sasa anamuuliza vipi atajitoharishia? Sasa hilo swali linafungamana, maanake vipi atajitoharishia katika ile sehemu yake ya siri? Umefahamu? Qala, Mtume akasema tatahhari biha, jitoharishie hiyo. Mtume akashikilia hapo hapo tu, sababu hawezi akaingia ndani sana akamfahamisha sana, kwa kuwa masala hayo mpaka mpate nani mwanamke mwenzake. Umefahamu? Wakamwambia kwamba unachukua miski utasafisha hapa, utasafisha hapa, utasafisha hapa, umeelewa? Akaambia jitoharishie. Qala, yule mwanamke akauliza tena, kaifa, vipi? Mama akashikilia vile vile, vipi? Hebu weke wazi, vipi? Qala, Mtume akasema subhanallah, utakatifu wa Allah, Allah ndo ambaye alikuwa mthamini ametakasika. Tatahari, jitoharishe. Mtume akashika hapo, jitoharishe. Huwezi kumwambia kwamba jitoharishe mshahara kisha pale kisha jitoharishe. Umefahamu? Aisha alikuwepo, anasema fajtabtuha, mimi nikamvuta. Nikamvuta nani? Nikamvuta yule mwanamke ilayya, kwangu mimi, nikamwambia hebu njoo. Akamvuta, sasa akamchukua mwanamke mwenzake. Fakultu, nikamwambia tatabbai biha athara dami, yani kuwa hiyo kamba hiyo ambayo imechukua mafuta, Yaani kuhamishia zile athari za damu katika ile sehemu, zimefahamu, katika ile sehemu husika. Kwa hiyo sasa kaanza kumchagulia katika namna ya kujitaharisha katika ile sehemu husika. Kwa hiyo Mtume hawezi, kwa sababu hawezi akaingia ndani yale masala yanafungamana na wanawake, na hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akufundisha adabu katika masala hayo, akufundisha adabu katika masala hayo. Labda awe ni mtu ambaye ni mke wako, hapo sawa, lakini kwamba mtu mwingine tena ukaanze kumwambia basi utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi, la. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam subhanallah, anasema wanazuoni, fataajaba sallallahu alayhi wasallam, Mtume akistaajabu min adami maarifatiha, kutokana na kukosekana kutambua kwake mwanamke, kaifa tatahharu biha, vipi namna kujitaharisha. Wa huwa amrun dhahirun la yajhaluhu ahad, nalo ni jambo ambalo liko wazi wazi, hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa amejibikiwa nalo jambo hilo katika wanawake. Sasa ameshangaa sana Mtume sallallahu alayhi wasallam kumuona mwanamke haelewi jambo hilo, ni jambo ambalo lilikuwa liko wazi, lakini Aisha radhiallahu anha akamsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumkuta yule mwanamke na kumfahamisha zaidi nini ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anachokusudia. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari nambari hadithi 314, wa Muslim, na vile vile hadithi amesimulia al-Imam Muslim nambari hadithi 332, wa Ibn Hibban, hadithi amesimulia vile vile Ibn Hibban. Enda katika Sahihi Ibn Hibban utakuta nambari 1199, wa ghairuhu, na wengineo vile vile wamesimulia hadithi nambari 127. Wa anha aidan, na kutoka kwake vile vile, anna nabia, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala laha, amesema kumwambia yeye, kanat haidan, alikuwa yuko katika hedhi. Na kutoka kwake vile vile nani? Aisha radhiallahu anha. Mtume amesema kumwambia huyo Aisha, kanat haidha, na alikuwa yuko katika hedhi, kwa maana Aisha alikuwa katika hedhi. Akamwambia inqudhi sha'rak, fumua nywele zako, waghtasili, na koga. Fumua nywele zako na koga. Hapa kuna masala mwanamke akiwa katika hedhi au nifasi, inatakikana kwamba afumue nywele zake, lazima afumue nywele zake. Lakini akiwa katika janaba, amekutana na mke wake, amekutana na mume wake, au ameota akaona maji yametoka, sasa yeye atafumua nywele au hatafumua nywele? Atafumua nywele kwa moja katika baadhi ya kauli ya wanazuoni, atafumua nywele kwa baadhi ya kauli za wanazuoni, lakini kwamba si lazima kufumua nywele wakati huo. Ikiwa kwamba anakoga janaba, si lazima kufumua nywele, lakini akikoga kutokana na hedhi au nifasi, ina maana kwamba kwa nini atafumua nywele. Kwa hiyo kuna tofauti hapo baina ya hedhi na nifasi. Kuna tofauti baina ya hedhi na nifasi na janaba. Hedhi na nifasi, nywele lazima mwanamke afanye nini? Afumue. Kwa maana akitaka kuoga josho kutokana na hedhi au nifasi, nywele lazima afanye nini? Afumue. Lakini kutokana na janaba si lazima afumue, hakikishe pia maji yamemimina, amemimina inaingia mpaka chini ya maoteo ya nywele. Umeelewa? Yaani maji yamimini katika kichwa chake yaingie mpaka chini ya maoteo ya nywele, kwa maana akikoga ajue kwamba maji yameingia mpaka chini ya maoteo ya nywele, lakini lazima afumue nywele, kwa sababu atafumua mara ngapi? Ikiwa kwamba mume wake amekuja asubuhi akakutana naye, ametoka ameenda zake kwa dhuhuri, amekuja amekutana naye, amekwenda zake la asiri, amekuja amekutana naye, amekuja zake usiku, amekuja amekutana naye, inakuwaje? Atafumua mara ngapi? Lakini anasema hakuna mwanamume sampuli hiyo, wapo wengi sana, Allah aliwaruzuku. Sio? Sasa Uislamu umeondosha uzito mwanamke, Uislamu umeondosha uzito mwanamke, sababu akipumua mwenyewe atasuka nywele zake, sio? Sasa yeye alikuwa anataka asuke tena hapo, sasa kama asuke tena, hana uhakika kwamba mume wake akija atamtaka Kitendo la jimai au na kumtaka ameonyesha nywele zake bado zile zile, asuke ila amerudi tena mume wake, umeelewa? Kwa hiyo hatafumua, ahakikishe kwamba nywele zake zinaingia maji wakati anapokoga janaba, hana haja kwa nini ya kufumua. Na huo ndio Uislamu mwepesi sana. Na lakini hapo katika hedhi na nifasi, nywele lazima nini? Ufumue, kwa maana mwanamke lazima nywele afanye afumue kutokana na hedhi. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Aisha, unqudhi sha'raki, sifumue nywele zako, wahtasili, na koga. Akhrajahu Ibn Majah, hadithi ya Ibn Majah nambari hadithi 641, wa Ibn Abi Shayba na hadithi ya Ibn Abi Shayba nambari hadithi 870. Wasahahahu Al-Albani, hadithi akasahihisha Sheikh Al-Albani katika Sahiha, katika kitabu silsila hadithi sahiha. Waqala, na akasema isnaduhu sahihu ala sharti shaykhaini, isnadi yake hadithi sahihi ya sharti zilizowekwa na mashehe wawili. Daraja ngapi ya hadithi? Ya nne. Daraja ya nne katika hadithi ambazo zilikuwa sahihi. Na wengine washasahau haya, tushasema mara nyingi sana. Daraja ya nne hajui daraja ya nne nini, daraja ya tano hajui daraja ya tano nini, daraja ya tatu hajui daraja ya tatu nini. Tumefahamu kazi ya nyumbani wiki ijayo tutakuuliza. Haya, waanha, na kutoka kwake Aisha nambari ya hadithi 128, aidha vile vile radhiallahu anha qalat, amesema faqadimtu ma'ahu, basi mimi nikafika pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ay ma rasulillah, pamoja na Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam Makkah, katika mji wa Makka, wa ana haidun, na mimi ni mwanamke mwenye hedhi, kwa maana mimi niko katika hedhi, wala atuf bilbait, wala mimi sijatufu nyumba ya Kaaba, kwa maana nimefika na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka na mimi sijatufu nyumba ya Kaaba, wala baina Safa wal Marwa, wala baina Safa na Marwa. Na hii ni hadithi ambayo inaonyesha kwa uwazi kabisa kwamba mwanamke yuko katika hedhi hatutufu tawafu nyumba ya Kaaba wala kufanya sa'i mpaka kufariki. Tumefahamu kusema kwamba baadhi ya wanachuoni wamejikita katika jambo vile vile la nini la sa'i, kufanya Safa na Marwa. Na hii ni hadithi imekuja kwa uwazi kuonyesha kwamba wala baina Safa wal Marwa, wala baina Safa na Marwa sijafanya nini. Fasakautu dhalika ila nabii, mimi nikashtaki hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema unqudhi ra'saki wamtashiti, fumua kichwa chako na kichane vizuri nywele. Maanake fumua kichwa chako, wamtashiti, na kichane vizuri nywele zako, maanake kichwa chako kwa maana nywele zako, ifumue nywele zako na zichane vizuri, kisha koga, kisha baadaye tena ushafarika utatufu Kaaba na utafanya nini? Utakwenda sa'i baina Safa na Marwa. Na inaruhusika kwamba kuyachelewesha hayo ikiwa kuna dharura hiyo, kuyachelewesha hayo matendo ikawa umeyatoa nje ya ule wakati wake ambao uwezekana kwamba uyafanye, ikiwa kuna nini, kuna dharura ya kufanya hivyo. Na wale watu wenye taasisi, wale kampuni zile taasisi za hija, inawezekana kwamba wakiingia katika mji wa Maka waweke kidogo siku endelevu kidogo, siku kubakia pale japo siku mbili tatu, ili zile siku mbili tatu ikiwa kuna mtu ana dharura, basi dharura yake kwa zile siku mbili tatu baada ya kumalizika ibada ya hija iwe nyepesi ya yule ambaye alikuwa katika matendo kuweza kufanya nini, kuyakamilisha hayo matendo. Sio kwamba labda ibada imefika leo kesho safari, angalau kidogo japo siku mbili tatu nne, yaani zile siku mbili tatu zile zile za kuhakikisha kwamba nani na nani ambaye aliokosa hija alikosa kile ili kifanyike. Sasa mingine mtu akikosa kwa amekosa, mtu akikosa Arafa hana hija, maana hija yake je aje mwakani, tumefahamu. Na kukaa Mina matendo hayo akikosa na kwa amekosa lazima ajibiwe, kwa maana ndio الحديث حديث كأندليا أخرجه البخاري، حديث المسلمية الإمام البخاري nambari hadithi 1556، wa Muslim na vile vile amesimulia Al-Imamu Muslim nambari hadithi 1211. وهذا النقب الذي ذكر في الحديث حكمه مستحب. Na kutengua huku ambapo kulikuwa kumetajwa katika hadithi hukumu yake ni mustahabu wa laysa biwajibi ala sahih, sio wajibu katika kauli ambayo kwa sahihi zaidi min aqwali ahli al-ilmi, katika kauli za watu wenye elimu. Maanake nini? Maanake ikiwa kwamba mwanamke amekoga mathalan, hajui, tumefahamu, amekoga hali ya kuwa kwamba hajafumua zile nywele, akakoga hedhi ya nywele, nifasi ya nywele, yeye josho lake litakuwa yaani itamlazimu arejeshe upya au itamfanya arejeshe upya? Nadhani nia yake ilipatikana itamfanya kwamba ile josho likubalike, mfano. Lakini ikiwa kwamba anajua kwamba anatakana afumue nywele zake, inamlazimu kwamba afanye nini? Afumue nywele zake. Ndio maana kwamba hukumu yake ni hukumu ambayo ilikuwa mustahabu, lakini tofauti iliyokuwepo kwamba huku atapumua, huku atafanya nini? Hatapumua nywele. Min aqwali ahli al-ilmi, katika kauli za watu wenye elimu, bima dallat alayhi adillatu sahiha asariha, na kwa yale ambayo inajulisha juu yake dalili ambazo ni sahihi tena zilikuwa ziko wazi wazi. Wengine wamekwenda katika wajibu hasa, kwa sababu hapo imekuja amri unfudhi sha'raki, fungua nywele zako. Kwa kauli ambayo ni mustahabu, kwa sababu huenda huyu mwanamke ikiwa amekoga josho lake na akamaliza, nia yake ndio ile ile kwamba yeye amekusudia nini? Amekusudia kukoga kuondosha josho la hedhi, unaelewa, au nifasi. Sasa anakuja kusoma ya masala, anasema kwamba kuna hadithi ambayo mwanamke anatakana afumue nywele zake kuoga nifasi au hedhi. Rejeshelea josho, huyu josho lake linakuwa limekubalika, sababu nyingine imefanya inaonekana kwamba yeye amekusudia vile, lakini siku ya pili asifanye vile, ndio maana yake. Siku ya pili asifanye vile, kwa sababu taratibu za kuoga nifasi na hedhi, huyu mwanamke anatakana afungue nywele zake azitoshe vizuri. Umeelewa? Ndio maana ya maneno hayo kwamba hukumu yake ni mustahabu. Na baada ya kumaliza mlango huo, ingia katika mlango unasema babu almar'atu kaifa taghsilu min aljanaba, mlango wa kuzungumzia vipi mwanamke atakoga kutokana na janaba, wa annaha la tanqudhu sha'raha, na kwamba yeye hatopumua nywele zake. Maana tofauti ni kwetu kwamba yeye mwanamke atafanya nini? Hatapumua nywele zake katika nini? Katika kukoga janaba. Lakini katika hedhi na nifasi, josho la hedhi na nifasi atapumua nywele zake. Lakini mtu anaweza kaja kumuuliza, lazima ufahamu haya masala, inaonekana kama hujafahamu vizuri. Ndio maana tukasema humu ndani ni hukumu mustahabu, lakini uelewe kwamba huku atapumua, huku atafanya nini? Hatapumua. Na wewe sasa unaonekana mtu makini. Anaweza kaja kukuuliza mwanamke katika mitaa na kukuuliza, kukoga, hebu nifahamishe josho la nifasi likoje au josho la hedhi likoje? Kwamba kama nywele zako usafishe vizuri, katika kufuta jinsi usafishe, kutayarisha, usafishe vizuri. Sasa wewe wakati unamfahamisha kwamba ila nimezoea kwamba kukoga nywele sijapumua, sasa yale majosho vipi kwamba bado niko na janaba au vipi? Ni hapo kusikia uondoshe nifasi, uondoshe hedhi, josho la hedhi nifasi, basi ukishatoshelezesha, lakini baada ya kujua usifanye hivi tena, fanye hivi ambavyo nimekuwa nimefahamisha kwa mujibu wa hadithi zilizokuja. Umeelewa? Ndio hukumu yake, maanake ni hukumu ambayo ilikuwa mustahabu. Lakini huku kwenye janaba huku sio kwamba hakuna kauli ya kupunguza, pamoja na kwamba ziko baadhi ya kauli za wanazuoni pia ikiwa kumepesika na nini hata kumua. Na hadithi ambayo mtunzi wa kitabu Allah mhifadhi alianza nayo na mlango huu, hadithi nambari 129 an Ummi Salama, kutoka kwa Ummi Salama Hindu bintu Abi Umayya, Hindu binti Abi Umayya radiyallahu anha qalat, amesema ya Rasul Allah, ewe mjumbe wa Allah, inni imra'atun, hakika mimi ni mwanamke, ashaddu dhafra ra'si, ni mwenye nywele nyingi sana katika kichwa changu, na nikisuka maanake misuko yangu inakuwa inakazana, imekaza.
Ndio maana ashaddu dhafra ras, maanake na misuko mingi, maanake misuko yangu ni mingi sana katika nywele, nywele zangu ni nyingi na misuko inafungamana sana. Faanfuruhu, je, mimi nisifumue nywele hizo lighusli janaba, kutokana na kuoga janaba, kwa maana kwa ajili ya josho la janaba nisifumue? Qala la, Mtume akasema hapana, usifumue. Innama yakfi, kwa hakika inakutosha wewe atahsi ala ra'sik, kumimina juu ya kichwa chako thalatha hasayati, mimimino mitatu. Inakutosha wewe kumimina juu ya kichwa chako mimimino mitatu maji, unamimina mara tatu juu ya kichwa chako. Thumma ufidhina alayhi almaa, kisha unajimiminia juu yako maji, fatadhhurina, ikawa kwa sababu ya wewe kufanya kutoharika, kwa maana kwa sababu ya wewe kufanya kutoharika, yaani ukijimiminia maji mara tatu kichwani, mara tatu, mara tatu, hapo tayari ushafanya nini? Ushatoharika. Sasa je, udhu wapi? Udhu hapo tayari wakishachukua huyo ameulizia kuhusiana na nywele zake, anafahamu kuoga janaba, lakini kilichokuwa kimeulizwa ndicho ambacho Mtume alichokuwa amekitilia umuhimu wakati ule. Unafahamu? Lakini kwamba mtu anajisafisha vizuri, anachukua udhu, kisha sasa anajimiminia kuliani mara tatu, kushoto mara tatu, kushoto mara tatu. Lakini sasa je, huyu mwanamke nywele zake wakati wa janaba azifumue au kwamba akoge vile vile? Akoge vile vile, ahakikishe maji yametiririka kwa ile mimino mitatu ndani ya maoteo ya nini, ya nywele, ndivyo ambavyo kwa nini inavyotakikana. Na akhrajahu Muslim, hadithi amesimulia Imam Muslim, nambari ya hadithi 330, wa Ibn Majah, na vile vile hadithi amesimulia Ibn Majah nambari ya hadithi 493. Haya masala ni masala muhimu mno wanawake wa Kiislamu kuyafahamu, kadhalika vile vile wanaume ambao wao ndio wasimamizi wa kuwasimamia hao wanawake, ni muhimu vile vile fahamu. Ikiwa wewe ni mume, basi ni muhimu kuyafahamu hayo masala, kwa sababu wewe mume, mwanamke, mke wako kuna baadhi ya maswali ya kupendeza akakuuliza wewe. Sasa ni muhimu sana kuweza kuyafahamu na kujua tofauti baina josho hili na josho hili. Hadithi nambari 130. Wa ala Aisha ummi almu'minin, na kutoka kwa Aisha mama waumini radhiyallahu anha, anna nabiyya, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana idha iktasala min aljanaba, alikuwa anapokoga josho la janaba, badaa, huanza Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi kama hivi sasa, faghasala yadayhi, huosha mikono yake vizuri, yani kuosha mikono yake vizuri Mtume sallallahu. Thumma yatawaddau, kisha hutia udhu, kama yatawaddau lisalati, kama vile anavyotia udhu kwa ajili ya swala, tia udhu kama vile ambavyo hutia udhu kwa ajili ya swala. Thumma yudkhilu asabi'ahu fil ma, kisha huingiza vidole vyake fil ma'i, katika maji, wayukhallilu biha usula sha'rihi, basi huesua kwa maji hayo, kwa vidole hivyo yale maoteo ya nywele zake. Maanake anachukua maji katika ile sehemu, yaani katika yale ndoo, anachukua maji sasa anatia katika nywele zake, anaesua vizuri, au katika ndevu anaesua vizuri, sema anaesua vizuri, yani maana yake kwamba maji yanatakikana afike katika nywele. Arabu nywele zao zinatofautiana kidogo na nywele zetu sisi, unafahamu nywele za Arabu zinakuwa nyingi sana. Hata kama mtu kufuga nywele lakini akazitunza katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Mtume salama alikuwa akisujudu nywele zake zinagusa chini kwa wingi wa nywele zake, lakini nywele ziweke katika mazingira yalikuwa masafi mazuri. Sio unakuja nywele kisha rasta kama wewe hakuna, kuna kufuga nywele kuna katazo, lakini sio nywele zako chafu, hizo nywele zako ziko katika hali ya nzuri, vipi unasema kwamba unaelewa? Sasa unafuga nywele zile katika mazingira yalikuwa mazuri, mazingira ambayo yalikuwa yanatakikana sheria, sio kwamba ufunge nywele kisha nywele kwa ovyo ovyo, maanake uzichane. Ufahamu, nywele uzichane zile katika hali ya nzuri. Nywele zetu hizi kwa kubwa sasa kwa uzichane siku tatu tu, ukishatanua mwenyewe machozi ya kutoka.
Machozi yanakutoka. Hivi kitanda kinakatika. Nywele zetu si ngumu, walillahi alhamdu, mashallah. Zina kheri zake. Zina kheri zake. Kila mmoja manake Allah amemjalia na kheri. Wewe kama pengine Waarabu wanatamani nywele, wewe hujui. Kama baadhi yetu wanatamani nywele za Arabu. Hivyo ilivyo, kuna watu ambao wamepewa weupe wanatamani wawe weusi, na weusi nao wanatamani wawe weupe. Shetani anawachezea katika kila hali. Shetani anawachezea kila hali. Kila mmoja alichopewa ni neema, atakana itunze, afungamane nayo neema hiyo. Ikiwa umekuwa weupe basi ni neema, ikiwa umekuwa weusi ni neema, ikiwa umekuwa nywele ambazo zimekuwa laini ni neema, ikiwa umekuwa nywele ambazo zimekuwa ngumu ni neema. Kila mmoja Allah amempa na neema yake. Wewe ukaitafuta hiyo nywele yako, nenda popote pale tena, wewe utaitafuta. Kisha iweke kichwani kama mbogo nywele, acha mguuni wazungu, si mawigi na kadha, na uchafu mtupu yani. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Thumma yasubu ala ra'sihi, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimimina juu ya kichwa chake thalatha gharafati, yani makobo matatu. Gharafati yani makobo matatu yale yakimimina. Anachukua mkono akimimina katika kichwa chake makobo matatu. Biyadaihi, kwa mikono yake makobo, ghuraf, yani ghuraf na makobo hii ghurafat, yani kwamba ghuraf inakuwa vile vile ni jamu. Kwa hiyo ghurafati ni makobo mengi, maanake mfradi yake ni ghurafatun, mfradi yake ni ghurafatun au gharafatun. Hapo imekuja kwa sigha ya gharafat, makobo matatu. Umefahamu? Biyadaihi, kwa mikono yake. Thumma yufidu alma ala jildihi kulli, kisha Mtume akimimina akijieneza maji ala jildihi, juu ya kiwiliwili chake kulli chote, kwa maana akijimiminia maji akijieneza mwili wake wote maji. Hadithi akhrajahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari nambari ya hadithi 248, wa Muslim, na vile vile hadithi amesimulia al-Imam Muslim nambari ya hadithi 316. وعنها مقطوعة فيه عائشة أم المؤمنين أيضا أنها بلغها kwamba imemfikia habari Aisha radhiallahu anha, imemfikia habari anna Abdullah ibn Amr, kwamba Abdullah ibn Amr ibn al-As, Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiallahu anhu, sahaba wa Mtume huyo, huyu ni katika sahaba alikuwa na bidii kubwa sana katika upande wa ibada, yaani kwamba yeye alikuwa akifunga funga nyingi sana za sunna, na alikuwa siku zote akifunga, alikuwa akisimama usiku siku zote, mpaka siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya riwaya alimuona amekonda sana, akamwambia mbona hivyo? Akamwambia Rasulullah, mimi nasimama usiku siku zote, nafunga siku zote, na Qur'an nimaliza kwa siku moja. Qur'an kila siku anamaliza kwa siku moja, maana yake msaafu. Unafahamu? Sio kama kusoma kwa Allah tatu, yaani msaafu, yaani kusoma ule msaafu anamaliza kwa siku hii moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia usifanye hivyo. Katika baadhi ya riwaya mkewe ndio alikuwa kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu hana habari na mimi kabisa, yeye akiingia ndani ni ibada tu kwenda mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza, akamwambia hakika kiwiliwili chako kina haki, mke wako ana haki, na watu wako vile vile wana haki, jipe kila kimoja haki yake. Akamfahamisha, akamwambia usiku nanyuka wakati huu nafunga funga hii funga hii na Qur'ani soma kila siku, yaani kwa muda siku fulani kadha. Akamfahamisha zile siku, mwisho zikafikia siku tatu. Akamwambia Rasulullah, mzidishie tena nguvu. Akamwambia hakuna chini ya hapo zaidi ya siku tatu. Maliza Qur'ani yote kwa siku tatu. Umefahamu? Kwa maana kila siku itakuwa juzuu 10. Umefahamu? Kila siku juzuu 10. Maliza hivyo, lakini tena sio chini ya hapo. Elewa? Maanake kuukipa kila kitu haki yake. Lakini ikiwa kwamba mtu yeye mwenyewe ana faragha yake, amekaa itikafu msikitini, tayari watu wake kashawekea kila huduma, kila kitu tayari, kila kitu kiko sawa, au yuko msikitini itikafu amekaa, umeelewa? Sasa akaamua yeye kwamba isome Qur'ani na imalize, hiyo Nyingine yote siku nyingine, anaweza mtu akamaliza Qur'ani kwa siku moja, ikiwa kwamba ameanza asubuhi amesoma Qur'ani akaja zake mpaka karibu saa 5 sasa juzuu 10, karibu saa 9 sasa juzuu 10 nyingine, kisha mshamaliza juzuu nyingine. Hiyo siku nyingine, kwa sababu yuko msikitini amepata faragha, yaani yuko amepata ile faragha, na mtu akipata faragha na anapata utulivu, akipata faragha na anapata utulivu. Na hii faragha ndio mtu talibu ilmu inatakana itengeneze faragha, talibu ilmu inatakana itengeneze hata katika kusoma kwake, kwa sababu talibu ilmu siku zote anatakana kuwemo katika kusoma. Talibu ilmu inatakana siku zote kuwemo katika kusoma na awe ni anaendelea na jambo la kusoma siku zote, katika jambo la kusoma, katika jambo la kusoma. Maanake hata ukiwa wewe tayari una elimu, basi inatakana kwamba uwe katika jambo la kusoma. Jambo la kusoma sio mbali na wewe. Mwingine anasema mpaka lini mtasoma? Sasa mauliza ni wewe, waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Hakuna hata alimu mmoja, hakuna hata alimu mmoja alifikia mpaka akasema basi nasoma inabidi endelea tena kusoma. Hakuna. Hakuna mtu huyo. Elimu ya dini inakusudia, sio elimu hizo nyingine za kusudia, sio elimu ya dini. Maana wewe unasoma kufikia pahala utakuwa na elimu, utasaidia wenzako, lakini bado utakuwa unaendelea kusoma. Elimu ya dini ina masaili mengi sana. Kila ukisoma kuna masaili mengi. Sasa wakati unasoma, wakati ushakuwa na elimu unaendelea na kusoma, basi inawezekana kwamba mwenyewe utengeneze future ya malengo yako katika jambo la kusoma. Katika jambo la kusoma, maanake uwe mtu ambaye unaendelea katika kusoma, sio kwamba ni mtu ambaye unakatika njiani katika jambo la kusoma. Sasa huyu Abdullah ibn Amr, huyu Aisha imemfikia habari kwamba Abdullah ibn Amr yaamuru nisaa, anawaamrisha wanawake idha ightasalna an yanqudna ruusahum, watakapokoga wao janaba wafumue nywele zao, watakapokoga wao wafumue nywele zao. Qala Aisha akasema, ya ajaban, mastajabu aliyoje Ibnu Amri, kwa huyu Ibnu Amri, hadha yaamuru nisaa, huyu anaamrisha wanawake idha ightasalna, watakapokoga an yanqudna ruusahum, watakapokoga wafumue nywele zao. Afala yaamuruhunna, kwa nini asiwaamrishe hao wanawake an yahliqna ruusahunna, si wenyewe moja kwa moja nywele zao. Umefahamu? Kwa nini asiwaamrishe wanyoe tu nywele zao? Kwa sababu ni kazi ngumu, ni tabu, kwamba kila mwanamke atakapotaka kuoga kweli afumue nywele zake, afanye anyoe tu au jipara basi. Ndio hili ni jambo ambalo kwa Mungu, ndio maana Uislamu hauwekea wepesi. Mwanamke akiwa kwa janaba amimine tu maji, kwa sababu hedhi haiji kila siku. Hedhi na muda wake, nifasi na muda wake. Kisha wakati ule mwanamke tohara yake anajitoharisha akikoga kutoka na hedhi. Mwanamke sio kama hakogi, hata akiwa yuko katika hedhi hakogi tena mpaka hedhi ikatike, anakoga majeshi yake ya kawaida. Kujiweka kiwiliwili changamfu, kujiweka katika hali ambayo ni hali ya nzuri, akisababisha tena anavaa nguo zake pamoja na kuvaa vitu vyake vitakavyozuia ile damu, anaendelea na shughuli zake. Elewa. Lakini kukoga kule kunakuwa tofauti na ile siku ambayo damu itakatika. Sasa kujitoharisha ni kweli kwamba leo ndio tena toharika na kwa tofauti. Sasa ile josho lile ndio tunakuwa kwamba mara moja ikifika pale mtu anakaa na siku kadhaa 20 kadhaa, ingia tena anajitoharisha tena. Lakad kuntu, kisha Aisha akasema, kwa hakika nilikuwa mimi aghtasilu ana wa Rasulullah, nilikuwa mimi nakoga na Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahidi, katika chombo kimoja. Kwa maana walikuwa wakikoga pamoja chombo kimoja. Na hii ni jambo ambalo kwa waaminifu sana wanandoa kulifanya, labda zitokee dharura za hapa na pale zimepelekea kwamba lisifanyike hilo, lakini mambo zuri ya watu wakoge pamoja. Fahamu zuri watu wakoge pamoja. Sasa wakati inawezekana mwanamume akawa anachelewa au mwanamke ana Kwenda darasani anachelewa na kama hivyo. Hii kesi nyingine, hii kesi nyingine, lakini kwamba mna utulivu, mmetulia nyote, muda uko kutoshelezesha, basi uzuri mkoge pamoja, ndani yake kuna raha ya ile ndoa yenu, yaani mnakoga pamoja, yaani wewe na mke wako mnakoga pamoja, kila mmoja na mashauri yake. Inatia raha katika ndoa na kuzidisha upendo katika ndoa. Na baadhi ya watu hapa siku ya kwanza ndoa wamefundishana pamoja, baada ya siku hiyo kama ipatikana siku moja, inawezekana pia hapajapatikana, mwingine kumbe liko hii, mwingine kumbe liko hii, na wengine washakuwa watu wazima, sema ya nini tena sasa hivi? La, yaani hapo utu uzima pia inawezekana mkoge pamoja. Leo kama uje kufanya uje nyumbani mwambie kwamba hebu twende kwa pamoja. Kulikoni? Gani yani? Tumesoma darasani kwamba kumbe mtu anawezekana kuoga pamoja na mke wake na mume wake. Basi leo nataka tukoge pamoja mke wako. Au na mganga wako wewe. Wanawake wengine bwana walikuwa wanasoma dini kwa mtihani sana. Sababu mume wake mtu amwamini. Mume wake amwamini. Msiba mkubwa sana. Allah atusaidie sana. Tusomee nadhani Aisha katika hili. Aisha alikuwa yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakoga katika chombo kimoja. Endelea kusema Aisha anasema wala azid, wala mimi nikasizidishi, wala azidu, wala nikasizidishi, ala an ufrigha ala ra'si, juu ya kumimina juu ya kichwa changu thalatha ifraghat, mimino mitatu. Ifraghat, hafayat, yote ni mimino hiyo ambayo ibara nyingi zimekuja katika kuelezea hiyo mimino. Akhrajahu Muslim, hadithi ya Muslim Imam Muslim nambari hadithi 331 wa ghairuhu na wengine. Hadithi nambari 132 wa anha aidan, na kutoka kwake vile vile asema wasalatuhu an ghusli aljanaba, akamuuliza kuhusiana na kuoga janaba. Salatuhu an ghusli aljanaba, akamuuliza kuhusiana na kuoga josho la janaba. Faqala, akasema taakhudhu maa, atachukua maji, fatataharu, taakhudhu almaa, atachukua maji, sio atachukua. Nani ameuliza? Aisha. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, taakhudhu maa fatatahhar, atachukua maji atajitoharisha. Fatuhsinu tuhura, na atafanya vizuri ile tohara. Nani hiya? Hiyo mwanamke. Fatuhsinu tuhura, na atafanya vizuri ile tohara, au tublighu atuhura, atafika mbali ile tohara, maana yake kujisafisha vizuri. Thumma tasubu ala ra'siha, kisha atamimina juu ya kichwa chake. Fatadlukuhu, atajisugua vizuri, hata tablugha shu'una ra'siha, mpaka manake atafikisha katika maoteo ya nywele zake, atafikisha katika maoteo ya nywele zake, atajisugua. Thumma tafidu alaiha alma, kisha atajieneza juu yake maji vizuri, kwa maana atajimiminia maji juu yake, kujieneza vizuri. Qalat Aisha, asema Aisha radhiyallahu anha, ni'ma nisau nisau al-ansar, bora wanawake ni wanawake wa Kiansar. Lam yakun yamna'uhunna alhayau, haikuwa haya ikiwazuia wao an yatafaqahna fi din, kuwazuia wao kujifundisha katika dini. An yatafaqahna fi din, kujifundisha katika dini, haikuwa haya ikiwazuia kujifundisha katika dini. Kwa maana masala ya dini hawakuwa wenye kuona haya, walikuwa wakiuliza. Kwa masala mengine yanakuwa ni ndani sana, walikuwa wakiuliza kwa sababu wanajua kwamba hii ni dini. Alhadithi, hadithi ikaendelea. Akhrajahu Muslim, hadithi amesimulia Imam Muslim nambari ya hadithi 332 wa ghairuhu na wengine. Wa anha aidan, na kutoka kwake yeye vile vile Aisha radhiallahu anha qalat, amesema kanat ihdana, alikuwa mmoja wetu sisi katika sisi wanawake, idha asabatha janabatu, itakapompata janaba, akhadhat thalatha hasanat, kuchukua thalatha hasanat, Yaani hafnu maana yake kwamba ni sehemu ile ya kutia pamba, kutia pamba. Lakini baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba hafanati bora kwenda twende, yaani kuchukua mimino mitatu, tuseme hakadha tani bikafaiha, huchukua kwa viganja vyake viwili, jamia vyote, fatasubu ala rasiha, yaani humimina juu ya kichwa chake, wa akhadhat biyadi wahidati, na huchukua katika kwa mkono wake, biyadi wahidati, huchukua kwa mkono mmoja, wasabatha ala hadha shiqqi, hujimiminia juu ya upande huu, wal ukhra, na jingine hujimiminia ala shiqqi akhar, juu ya mwingine mwingine. Asema wala kusema alipopata mmoja wetu janaba huchukua yani hasanat, yani mimino mitatu, lakini kwamba iko katika sehemu, yani kama miseni hivi imevaa ya kuingiza katika sehemu kama hiyo, yani kwa maana ile mimino mitatu. Sasa tunasema mimino mitatu moja kwa moja ambayo yani vikafaiha kwa viganja vyake huchukua jamii zote, hujimiminia juu ya kichwa chake ile mimino mitatu, kisha huchukua biyadi wahidati, kwa mkono mmoja, huchukua kwa mkono mmoja, wasabatha ala shiqqi, hujimiminia juu ya sehemu yake nyingine, yani huchukua kwa mkono wake mmoja hujimiminia juu ya sehemu yake nyingine, wal ukhra ala shiqqi akhar, na mengine huchukua kwa mkono wake mwingine akajimiminia. Kwa maana yakawa anamsherehesha. Yaani maana yake kwa sababu ile mimino ikachukua akijimiminia kichwani, yani jaa sasa, basi inakuwa inamwenea mwili mzima. Unafahamu? Akachukua kwanza akajimimina, akachukua pili akajimimina, inakuwa inamwenea. Kisha amechukua mwingine anajitia mkono wake wa kulia kwa kushoto, upande wa kulia, kisha achukua mwingine upande wa kushoto. Unafahamu? Yaani akasema kwamba shatoharika. Alhasil kwamba wewe unakoga ndio unatakikana ujiangalie zaidi. Unafahamu? Wewe unakoga unatakikana ujiangalie zaidi. Kwa maana je, maji haya yanatoshelezesha? Yanatoshelezesha. Inawezekana kwamba mtu asifanye nini? Afanye israfu. Umeelewa? Yaani akoge katika nidhamu ambayo hakuna kufanya israfu, na vile vile kujifunza vile vile kwamba kama nyingine katika hadithi akhrajahu Abu Daud, hadithi amesimulia Imam Abu Daud nambari ya hadithi 253 wa ghayruhu na wengine. وصححه الألباني حديث كفيشة الشيخ الألباني في صحيح أبي داود كصحيح أبو داود nambari hadithi 253. Kwa hiyo hapo insha Allah tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuingia katika mlango unaozungumzia babu qiraati rajuli alquran, mlango unazungumzia kusoma mwanamke Qur'ani Karim fi hijri imraatihi, katika mapaja ya mke wake, hiya haidhu, na hali ya kuwa yeye yuko na hedhi yule mke wake. Ona hiyo yaani mlango unazungumzia mwanamume kusoma Qur'ani hali ya kuwa mke ameketi katika mapaja ya mke wake, anasoma Qur'ani hali ya kuwa mke wake yuko katika hedhi. Mlango ulimalizika wiki iliyopita kwamba mwanamke inafaa kusoma Qur'ani. Sasa mwanamke yuko katika hedhi akawa anasoma Qur'ani, mwanamume akawa anasoma Qur'ani, kichwa ameweka katika mapaja ya mke wake, na huyu mke wake yuko katika hedhi. Kwa mlango muhimu sana, hataki kutolea maelezo zaidi. Kuonyesha ni mlango muhimu sana, watu watakana wafahamu, na wengi katika wanawake hawafahamu hayo, hawafahamu kwamba yeye inafaa kusoma Qur'ani katika hedhi, hawafahamu hilo. Na akizao mume kujipumzisha katika mapaja ya mke wake, tena alikuwa katika hedhi, kama pia ndio jambo pia limezoeleka, wengine jambo hawalifanya. Unafahamu, mtu akitaka kulala lala kule, alali karibu na mke wake, bali mke anatakana alale katika mapaja ya mume wake, na mume anatakana alale katika mapaja ya mke wake. Sio matusi, bali kwa mafundisho, unaelewa, kwa mafundisho. Na hiyo ni katika jambo la kudeka mwanamume na mwanamke naye kudeka kwa kila mmoja kumdekeza mwenzake Uislamu. Haya, sie taarifa sana kwa kuja taarifa katika darasa itakayokuja biidhnillahi tabaraka.